Guys, it's Alan the Wise once again. Okay, Alan na message chap chap as always, nasemaga na message chap chap. Okay, sheitani ni nani? Sheitani ni hisia mbaya. Sheitani yuko kwenye akili yako. Sheitani yuko kwenye hisia zako. Sawa. Kimfano umesema leo nataka ni rekodi video ya kuweza kutangaza biashara yangu na nini, alafu baadaye ukaanza kuwaza kwamba hii biashara nataka kuianzisha labda itaenda kweli, au hii video au niifanye kesho. Yaani unaanza kujiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Sasa yule ambaye anakufanya wewe usiweze tena kukifanya kile kitu kifanye baadaye au kesho, yule ndio sheitani mwenyewe ambaye yuko kwenye kichwa chako. Sheitani ana uwezo wa kutunongoneza kwenye kichwa chetu, kwenye akili yetu. Confirmation bro, I'm sorry. Yeye ndo anaweza kutushawishi, kwa sababu sheitani kazi yake ni kutushawishi sisi katika njia sio. Unaelewa? Kwa hiyo toka tuko wadogo ni akili yetu inakuwaga inabishana yenyewe kwa yenyewe, yaani wewe na sheitani. Na siku zote sheitani ndo anakuwa anashinda, kwa sababu sheitani ana sauti kuliko malaika, kuliko nafsi yako, kwa sababu yeye ni, unajua, tuseme muongo na mkweli. Mtu mkweli hana haja ya kudhihirisha ukweli wake, anajua tu itafika muda ukweli utaonekana. Ila muongo ni mtu ambaye atazungumza hili kabla haijaisha ataleta jingine, yani analazimisha ule uongo huo ukweli. Huyo ndio sheitani jinsi anavyofanya kazi. Ushaelewa? Kwa zile hisia mbaya za kuhisi nitafeli, sijui itakuwaje, ingalikuwa kama unasimama kwenye njia sahihi, basi jua hiyo hisia inayokuja, hiyo ndio sheitani mwenyewe anajaribu kukutoa kwenye mchezo na kukuleta kwake. Kwa hiyo ushauri wangu mdogo, ushauri cha kuambia ongeza na chako ni kwamba kimfano udogoni tuseme ulikuwa unatishiwa wewe usiende kizani kutokutana na jini au sijui nini. Hebu toka mdogo mpaka sasa hivi ushaikutana na jini ana kwa ana ukiwa macho? Haijawahi, ila bado unajitishaga mpaka leo hii. Kuna muda, kuna wengine wanajadi umri huu bado anajitisha. Huyo ndio shetani mwenyewe jinsi anavyofanya kazi. Sawa. Sisi wenyewe ndio tumemtengeneza vichwani vyetu, sisi wenyewe ndio tunazidi kumkuza na kumkuza. Ushanielewa? Ndio maana hata kwenye ulimwengu wa kiroho anakuwa anapata nguvu ya kuweza kukuangamiza, kukufanyia, kwa sababu tayari kwenye ulimwengu tu wa kimwili ushampa nguvu, ingalikuwa hujawahi kukutana naye. Kwa kukutana naye kwenye ulimwengu wa kiroho, nguvu ulishampa kwenye ulimwengu wa kimwili. Unategemea kukutana naye kwenye ulimwengu wa kiroho itakuwaje? Sasa kukimbiza kama kuku. So hiyo inachojaribu kuambia kwamba ungekuwa kwenye ulimwengu wa kimwili haumuogopi sheitani, basi kwenye ulimwengu wa kiroho hata angekuja pia usingeweza kumuogopa sheitani. Ni kitu kidogo kidogo tu, kwa sababu binadamu ndio wenye mamlaka na mwenye ndio kiumbe bora na mwenye nguvu katika ulimwengu. Sawa sawa, nikutishie mende sasa hivi, ndio hata ukikimbia ukiruka vibao umemkanyaga amekufa. Ushaelewa? Kwa hiyo people, control sana hisia zako na mawazo yako. Sawa? Hapo ndo sheitani anapokuwa, kwa sababu kimfano kama umetenda jambo ovu, yale maswala yanayokuja mawili mawili kwamba Mwenyezi Mungu itakuwaje, afu shetani anaanza kukuletea ya kupuuzia, bwana huna, tutatafuta njia nyepesi, tutafanya hivi, tutafanya vile. Ushaona? Siku zote shetani anakuwa anashinda kwa kukupeleka wewe uzidi kupotea, kwa sababu shetani hana lengo la kukusaidia wewe, ana lengo kukuangamiza wewe ili aweze kukutumia. Kimfano kama machizi, watu ambao wana upungufu wa akili, sawa? Lile ni jumba, ila lile ni jumba mara nyingi, ila kilichokuwa kinachoendesha ile akili tena yani ni sheitani. Ndio maana unakuta anakuwa na vitu fulani vya ajabu ajabu havieleweki, ila sio yeye yule. Ile tunasema ni empty vessel, sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Tuseme ni kama mwili tupu unaendeshwa na kiumbe kingine. Yeye yupo ila yuko nyuma ya. Na kuna muda utakuta yule chizi, kuna muda anakaa sawa, kwamba kuna muda kama uelewa wake unaanza kurudi, anaanza kumweka yule shetani nyuma, ila shetani bado anamzidi nguvu kutokana labda na makubaliano aliyofanya yeye, jamaa zake, ndugu zake, ama chochote alichoweza kuungamana nacho, ama chochote alichoweza kutupiwa. Sijui mnajaribu kunielewa hapo mapipo.
Mimi nagusa kote kote na message zangu zote ni spiritual. Ila kuna kipindi inakuwa physically sana kuliko spiritual, kuna kipindi inakuwa spiritual sana kuliko physical. Kwa hiyo ukitaka maisha yako yaende vizuri, usiweze kumruhusu shetani afanye kazi. Cha kwanza, mkatae shetani katika maisha ya kawaida ya kila siku. Mawazo ya kufeli, huyo ndio shetani mwenyewe anajaribu kukuendesha mwili wako, kwa sababu ukishawaza kitu fulani hakiwezekani, basi kwenye ulimwengu wa kimwili pia iko kitu kukifanya itakuwa ngumu. Kila kitu kinaanzia kwenye roho. Kila kitu kinaanzia kwenye roho. Kwenye ulimwengu wa kiroho ukishajiwekea kwamba shafeli hapa, basi kwenye ulimwengu wa kimwili huwezi tena kufanya hiko kitu. Ushajiambia ushafeli. Kwa unachokivutia ndio unachokipata. Tunaona tena kwenye law of attraction. Law of attraction naamini ndo inayoendesha dunia. Unachokivutia kwenye mawazo yako na kwenye hisia ndo kinakuwa kwenye uhalisia wako unaoishi. Unachokivutia kwenye mawazo na hisia ndo utakachokiishi. Kwa people, mkatae shetani. Sawa? Chukua tena usukani, endesha tena we maisha yako kwamba kila kitu kinawezekana, my people. Sawa, ndio lazima unabidi ukipambanie kwa design fulani, ila so kwa jinsi unavyojua wewe jinsi ya kuweza kukipambania. Kukipambania kwake, cha kwanza ni kusema kitu kinawezekana kifikra, hisi tayari ushakifanikisha hiko kitu, alafu kifanye. Ukishakuwa na mawazo ambayo yako positive, kila kitu kinaenda kwenye njia yako, kwa sababu wewe ndo unatengeneza kesho yako. Nikwambie tu hiyo siri ndogo. Wewe ndo dereva na usukani wa maisha yako. Wewe ndo unajua duniani umekuja kufanya nini. I'm even getting goosebumps, my people. Wewe ndo unajua duniani umekuja kufanya nini. Wewe ndo uliwekeana makubaliano na Mwenyezi Mungu. Ya kile kinachokunong'oneza kufeli kufeli kufeli, wewe ndo shetani mwenyewe ambao umelisishwa toka huko mdogo kutishiwa, ndo nakwambia kama wewe kizani utakutana na zombi. Sijui mtoto hadi anakuwa naye anakuja kumwambia mwanae utakutana na zombi. Kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo ushatengenezewa uoga ambao haupo. Hadi unakuwa mtu mzima, kuna muda ndio unasema ile zombi haikutishi, ila kuna kitu kikitokea kizani hujakiona, ushaanza kukumbuka ule uzombi zombi ulioambiwa. You the film. So my people, trust on yourself and chukua control tena ya maisha yako na nafsi yako. Hakuna kitu kigumu zaidi ya fikra. Sawa. Kubali upitie magumu ili uweze kujifunza. Anza kumtoa sheitani kwenye kichwa chako. Anza kuijua sauti ya nafsi yako na sauti ya sheitani. Sheitani ni zile hisia ambazo zinasababisha wewe ugombane na vitu ambavyo havipo. Unasema nitafeli, ingalikuwa hata hujajaribu. Na nilishakwambia billionaire ni mtu ambaye anafeli kila siku. Kwa hiyo usitegemee utakuja kufaulu maisha yako yote, tutakuja kufeli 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 ndio utakuwa. Kwa sababu kwa leo utafaulu ukifanya kitu hivi, kesho kikiangalia utakiona kabisa umefeli sehemu fulani, utakifanya kwa ukubwa zaidi. That's what I'm trying to tell you here. Here, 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 here. Go rise the vibration high, my people. Ukijihisi una uchovu, hebu jichangamshe. Feel it. Sawa. Feel it. Kuna kipindi mimi nilikuwa najiona labda, kuna kipindi nilihisi kama maisha yangu nimeweza kuyakamilisha kwa kiasi fulani. Sawa. Ila maisha yangu yalianza kudondoka 2021. Toka 2021 niwe mkweli mpaka umri huu. Yaani 2021 mpaka 2026 sijawahi kuikamata hata milioni 1 in cash. 1 million in cash. Unajua nikajifunza nini? Utajiri ni nafsi, sio unachokimiliki. Utajiri ni wewe kujijua ni nani kiundani, sio unachokimiliki nje. Unachokimiliki nje ni, I don't even know how to tell you, like damn. Unachokimiliki ndani. Utajiri ni wewe jinsi gani unavyojiona. Okay, my people. Ilinipa ugumu kwa sababu nilizoea kidogo kushikashika pesa, na pesa yenyewe ukija kuangalia nilikuwa nashika like, let me go straight forward, like na mimi nitajifunza vitu vingi sana. Like Nilivyoachiwa ulisi na mzee, nakumbuka mishe yangu ilikuwa ni milioni 17. Sawa. Kwa ile pale wakati nilitumia kwenye kusoma kidogo, ikabaki baki kidogo, nikaanza kununua vifaa vya production, nikaanza kazi yangu ya production. Nilipoanza kazi ya production, nianza kupata wateja. Nilipoanza kupata wateja, kwa yani nikawa nimetoka chuo, from chuo kazi, kazi, afu wateja nao wakanipokea vizuri. Kwa hiyo nikawa nishazoea kuishi status fulani hivi. Umeona? Na hela nyingi sana niliwekeza kwenye vifaa. Sababu nilikuwa my plan niwe na kampuni moja kubwa sana ya movie. Ushanielewa? Ila at the end of the day kumbe Mwenyezi Mungu naye alikuwa na sababu yake. Ikatokea katikati hivi vile, mara kamera hivi, mara hivi vile, gimbo imekufa, mara hivi. Nikapata tena muda wa kuweza kukaa chini mimi. Ushanielewa? Maana yake 2021 mambo yalifeli, nikarudi home. Nikarudi home, nikatoka tena, nikarudi tena kwenye maisha ya kujitegemea 2022 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza 2024, ya mambo nayo yakaanza tena kwenda itirafu. Kwa rafiki kukaa kwa rafiki magumu, nikarudi home. Confirmation bro. Kurudi home. Yo my people, maisha nayo ndo akazidi kuwa dana dana. Ila hebu angalia dana dana leo imenileta wapi. Sawa, hiyo dana dana leo imenifanya nimeweza kujijua vizuri mimi. Nimeweza kujijua mimi kimwili, kiroho, sawa. Nimeweza kugundua kwamba kumbe nina power ya kuweza kuzungumza, kuweza kuelekeza watu maisha kupitia yale niliyopitia. Kwa kwamba hata Mwenyezi Mungu alinipitisha katika hiyo kipindi ni kwa sababu ya kuweza kujijua. Ndio maana mwisho tunalaumugi sana, ila ukiacha kulaumu ukiangalia kiundani ndio utakuja kujua Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu gani. Sawa. Kwa shout out to my daddy, and niliweza kuyaonja maisha fulani ya kuweza kuwa stable, sawa. Alafu nikaweza tena kuonja maisha ya dhiki ambayo hata mlo mmoja unakuta mtu unautafuta. Ila look at me leo hii, like sijaweza kuwa pale ninapokuwa napahitaji, sawa. Bado ndio inatokea sometimes niwe mwazi, sometimes unaweza kushangaa unaamka asubuhi, nakula nini leo? Simu langu la mkopo limefungwa, nafanyaje? You feel me, my people? Ila unakuja kujifunza kumbe maisha, sawa, ni jinsi gani unavyoyaona, na jinsi unavyoyaona ndio utajua uweze kuchukua maamuzi gani ili kuweza kujikwamua katika hiyo kipindi cha kuwepo. Umeona? Kukosa mahitaji imesababisha niweze kujua meditation, imesababisha nijue jinsi gani kuzungumza na malaika. Yaani nimekuja kujijua mimi kiundani, mimi ni nani, like I'm Alan, okay, I'm an earth angel, okay, I'm a shaman, okay. Nikaja kugundua zawadi nyingi Mwenyezi Mungu alizonipa. Na ndio maana kumbe alinipitisha hii njia kwa sababu hii. My people, usikimbie shida za maisha na usitaki shida za maisha kuzitatua kwa uharaka. Jifunze hapo. Shule si umejifunza na bakora wewe, si ndio? Umepigwa bakora leo, kesho kabisa ingia ukashindwa kukaa, ila kesho kutwa si ulienda shule? Japo ndio kuna muda ulilazimishwa. Shule ya maisha kulazimishi mtu bro, utaamua ufele ama unyanyuke uende. So my people, sijui kwa nini hii message hata mimi nigusa in deep. But tupambane, to focus and shout out my people, I love you guys. Na nyinyi ndio mnafanya mimi niendelee kuwa hapa. Hizo comment ndogo ndogo, hizo likes, okay. Japo na pia nishajiwekea kwamba hata sipo like mtu nitaendelea ku move on, ila for real na appreciate sana. And I need your help, subscribe to my channel, like, comment, kwa sababu mnaponipa moyo napata moyo kwa mimi kuendelea kufunguka, si ndio? Na ninavyoendelea kufunguka nafika level fulani na mimi naweza kujikwamua mimi na familia yangu ambayo inanitegemea, au sio? Okay, my people, be wise, stay conscious, and I I love you guys. It's Alan the Voice once again. Shout out.